Wakati naishi Canada, mtu kufanya kazi mbili tatu ni kitu cha kawaida, na kwa Stockholm hivyo hivyo ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri sisi tunafikiri labda hali ya maisha itakuwa bora tu kwa kucheza pool table au kwa kufanya kukaa kwenye vijiwe, lakini wenzetu hawachagui kazi. Wenzetu kazi yoyote wanafanya. Mtu anaweza kuwa ofisini akatoka ofisini akaenda kufanya kazi ya usafi nje, anatafuta kibarua cha usafi, lakini kinamuingizia hela, na wakati mwingine kazi hizo za nje zina pesa zaidi kuliko hata kazi za ofisini, kwa sababu hata wenyeji wengi mara nyingi hawazitaki hizo kazi. Kwa hiyo nadhani ni mindset, ni lazima sisi tubadilishe mawazo yetu kwamba falsafa ambayo tumeichukua sasa ya hapa ni kazi, ni lazima itafsiriwe kwa matendo. Rais anapotamka tunaona ni utani, lakini hakuna maendeleo bila kufanya kazi, na kazi haichagui. Lakini vile vile saa nyingine sisi tunafikiri tunazungumzia ajira. Unapozungumzia ajira hatutafsiri ajira ni ipi, tunafikiri ajira ni ile ya kukaa nyuma ya meza. Hata shambani ni ajira, kutengeneza baiskeli ni ajira, kusukuma mkokoteni ni ajira. Hizi zote ni aina za kazi ambazo zikisimamiwa vizuri tutatoka hapa tulipokwenda huko mbele ya safari. Serikali haiwezi kulazimisha mtu kufanya kazi, ndio maana sio kazi ya serikali kuwatafutia watu ajira, lakini watu wabadilishe kwanza mawazo, kuona kwamba maisha yangu ninabadilisha mimi, sio serikali. Maisha yangu lazima yaanzie kwangu, na ndio kitu ambacho kila siku rais anasema, labda tunamtafsiri visivyo, lakini rais anaposema usipokula utakufa, usipokula maana yake usipokula utakufa, sio? Usipofanya kazi hutapata chakula, usipopata chakula utakufa. Ndio lugha rahisi. Rais anapofanya mkutano wa hadhara anazungumza labda kwa dakika 30 40, hana muda wa kwenda kufafanua kila kipengele, lakini tafsiri yake ndio hiyo kwamba ukifanya kazi utapata chakula, ukipata chakula utaishi, usipofanya kazi chakula hutapata, usipopata chakula utakufa, ndio mwisho wake. Na Biblia inazungumza kwa mfano, kwa mimi Mkristo, inasema kila mtu atakula kwa jasho lake. Kama vitabu vitakatifu navyo vinasema, hata serikali haiwezi kubadilisha kitu hicho. Unaona? Kwa hiyo ni lazima vijana tuanze kubadilisha mawazo yetu.